Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu upendo kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu iliyoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kwamba mabingwa wa kihistoria hapa nazungumzia Young African, leo hii walikuwa wako uwanjani mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, mchezo ambao ulipoanza kupigwa majira ya saa 11 kwa saa za Afrika Mashariki jioni ya leo, pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, huku Young African akiwa ndo mchezo wake wa kwanza kabisa kwenye klabu bingwa barani Afrika, akiwa nyumbani ugenini, alikuwa akiweza kuhitaji kuweza kupata ushindi, lakini mambo yamekuwa ndivyo sivyo baada ya mchezo kuweza kuanza na Young African kuweza kupigwa bao 1-0 likaweza kudumu dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika, Yanga akiwa ameweza kuchezea bao 1-0 kutoka kwa Rivers United kutoka kule nchini Nigeria. Sasa unafahamu kwamba Haji Sunday Manara, hapo anazungumzia msemaji wa klabu ya Young African, ameweza kufunguka baada ya kuweza kupokea kichapo kizito kutoka kwa Rivers United ambao alikuwa hawatarajii kama wataweza kuwafunga, lakini mambo yamekuja kugeuka njiani. Sasa nanukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Manara baada ya kuweza kupokea kichapo kizito hicho, anasema kwamba katika siku ambayo nimeona Young African ikicheza na ikicheza ovyo ni leo. Tumecheza ovyo sana, sikutegemea kuweza kupata matokeo haya, ingawa mpira ni matokeo matatu, draw, kufungwa au kushinda, lakini leo sisi tumecheza ovyo sana. Mwalimu amekiona kikosi namna ambavyo kinavyocheza na imani mchezo ujao atakwenda kurekebisha makosa yake aliyoweza kuyafanya kwenye kikosi chake. Wanayanga, bado tuna safari ya kuweza kusonga mbele mchezo ujao, ingawa bado tuna mlima mzito, lakini tutaweza kufanikisha kuweza kusonga mbele. Sisi ni mbele, nyuma mwiko. Bana Haji Manara akiweza kumalizia hicho alichoweza kukiandika baada ya Young African kuweza kufungwa bao 1-0 pale kwa Mkapa, mchezo wa awali kabisa wa klabu bingwa barani Afrika. Bwana, weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana.